Zoezi la kuwaondoa wapangaji hao katika nyumba hizo ambazo ni mali ya shirika la nyumba la taifa ilianza tangu saa 12 asubuhi sambamba na zoezi la ubomoaji uliofanywa na tingatinga, huku zoezi hilo likisimamiwa na askari wa jeshi la polisi ili kuhakikisha linafanikiwa kama hivi inavyoonekana.
Nayo kodi nimelipia, nilikuwa sina taarifa, sina notice hata ya siku moja. Notice wameleta siku ya Jumatano saa 11:30 wanakuja kutubandikia. Leo wanakuja kutuvunja mali yetu ya miaka 50 tuko hapa. Mali yenu nipeleke sehemu gani? Sina sehemu ya kupeleka.
Wao ndio waliokiuka mkataba kwa sababu tumeingia mkataba na National Housing ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 7 2011 na unaisha tarehe 31 mwezi wa 11 2013.
Na kwa mwezi mlikuwa mnalipa shilingi ngapi?
Tulikuwa tunalipa 621,245.
Wakala wa shirika hilo Bwana Joshua Mwaituka aliyekuwepo eneo la tukio alionekana kuzingirwa na baadhi ya wapangaji hao kwa lengo la kuhoji kwa nini hawakupewa muda wa kutosha ili kuondoa mali zao kiustaarabu, na badala yake zoezi hilo kufanyika nyakati za sikukuu ambapo asilimia kubwa ya wapangaji hao hawapo, hali iliyochangia baadhi ya vibaka kutaka kuiba na kuambulia kipigo.
Zoezi linaenda vizuri na watu walianza kutoa mali zao tangu juzi, na sasa hivi wale ambao hawakutoa ndio tunawapa nafasi ya mwisho watoe kusudi tuendelee kuvunja. Hatutaki mtu yoyote apate hasara. Ndio maana nilikuwa nawaambia wakose nyumba lakini mali zao wawe.
Kutokana na malalamiko hayo kuwa makubwa, ikiwemo wapangaji kusitishiwa mikataba yao pamoja na kuondolewa katika nyumba wakati wamelipa kodi hadi mwezi huu wa 8, ITV ilimtafuta mkurugenzi wa shirika la nyumba la taifa Bwana Nehemia Mchechu na kusema shirika hilo halina nia mbaya ya kumwibia mtu, hivyo waliolipa kodi zao wafike ofisini kwao na watarejeshewa, na kwamba walichokifanya ni jambo jema la kuwaondoa watu katika nyumba hatarishi na pia wametii maagizo ya mahakama.
Sidhani kama kuna shida yoyote kama kuna mtu amelipa kodi yake. Akienda ofisini shirika la nyumba litachukua hatua inayostahili, kwa sababu hatuna nia yoyote ya kudhulumu haki ya mtu. Sisi tunafuata tu sheria na tunatekeleza wajibu wetu kwa sababu tumepewa oda hiyo na mahakama.
Ni mtaa wa Samora iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, na kama ambavyo unaweza ukaona ni baadhi ya wapangaji ambao walikuwa naishi katika nyumba za shirika la nyumba la taifa, lakini leo wanaondolewa na ubomoaji unafanyika, jambo ambalo wengine wanadai ya kwamba ni kuonewa, lakini pia shirika la nyumba la taifa wanadai kwamba nyumba hizi zishakuwa chakavu na ni hatarishi, kwa hivyo hawezi kuruhusu binadamu kuendelea kuishi katika nyumba hizi. Kutoka eneo hili la mtaa wa Samora katikati ya jiji la Dar es Salaam, Samaela, ITV.